2:38. Hapana shaka hujambo. Karibu katika sehemu ya pili ya Top Morning Power kutoka Top Plus channel namba 116 kupitia StarTime, lakini Continental Decoder unatupata pia kupitia channel namba 29, lakini kupitia kebo mbalimbali nchi nzima unatutazama, lakini pia unaweza kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii Top Plus Television kwa upande wa Instagram, lakini pia YouTube channel. Karibu katika sehemu ya pili ya Top Morning Power. Sasa ni yaliyojiri. Jina langu ni John Deki, niko na mkurugenzi kutoka EPZA, mkurugenzi wa uwezeshaji na uwekezaji EPZA. Tunatambua kwamba tayari tuko katika uchumi wa kati wa viwanda ama uchumi wa kati katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, na EPZA ndio kati ya taasisi ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa kufika hapa. Kwa hiyo tutazungumza mambo mengi kadha wa kadha, lakini nakukumbusha tupo kwa hisani kubwa ya Grace Product, wazalishaji na wasambazaji wa vipodozi asilia, na kukumbusha kwamba unapotumia vipodozi ambavyo vina kemikali nyingi vitakuletea matatizo makubwa sana ya ngozi, lakini Grace wanakuletea wao bidhaa ambazo zimetengenezwa kupitia mimea asili ambayo wewe haitakuzuru. Lakini nakukumbusha pia sasa wana Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo hata watoto sasa unaweza ukamnunulia dawa ya meno akatumia bila kupata madhara yoyote. Hawa ndio wanatupa nguvu kubwa ndani ya Top Morning Power. Karibu sana Mr. James Maziku.
Asante sana.
Naam, jambo letu la kwanza tutazungumza EPZA ni nini hasa kwa mtazamaji ambaye hajui, hafahamu, huenda anasikia tu EPZA, lakini tunataka tufahamu EPZA ni nini na majukumu yake hasa ni yapi.
EPZA ni Export Processing Zone Authority, ni mamlaka ya serikali ambayo ina uongozi wake unaojitegemea kwa maana ya full autonomous na bodi yake, lakini inafanya kazi chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Na mamlaka hii ilianzishwa mwaka 2006 baada ya kufanyiwa marekebisho ya sheria ya EPZ ya mwaka 2002 na ikapewa majukumu ya msingi yafuatayo. Mamlaka haya ina jukumu kwanza la kuvutia mitaji ya wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, lakini katika maeneo maalum ambayo tayari inakuwa yenyewe imekwisha chukua ardhi na inamiliki ardhi kwa niaba ya serikali na kuwekea miundombinu ya msingi ambayo inahitajika kwa mujibu wa viwanda, mahitaji ya viwanda kama mambo kuratibu mambo ya nishati, mifumo ya maji, mifumo ya maji taka, maji safi, mifumo ya data transmission. Kwa hiyo vyote hivyo vinakuwa katika eneo moja ambalo linamilikiwa sasa na mamlaka ya EPZ. Alafu baadaye tunakuwa na industry plots, vitalu vya ardhi ambavyo vinaweza kuvutia sasa mitaji kwa ajili ya wawekezaji kuja kuwekeza kwa ajili ya kuzalisha sasa bidhaa kwa ajili ya mauzo ya nje. Kwa kifupi hayo ni majukumu yetu ya msingi: kutafuta ardhi, kuiwekea miundombinu na kuvutia uwekezaji katika sekta ya viwanda.
Jukumu la EPZA katika ardhi ya, kwa hiyo unajua watu wanafahamu tu kwamba ardhi ni kilimo, ufugaji, lakini hasa katika uwekezaji huu ardhi ina thamani gani kwa upande wa EPZA, lakini pia kwa Mtanzania ambaye alikuwa afahamu mbadala wa thamani ya ardhi.
Ardhi kwa sisi kama kiuchumi tunaita ni asset, lakini pia ni hata ukikumbuka toka enzi za falsafa za Mwalimu alikuwa anasema ili nchi iweze kuendelea inahitaji, alianza na ardhi, inahitaji ardhi and then kuna kuja vitu vingine, labda siasa safi, uongozi bora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda tu nielezee katika mtazamo wa mamlaka ya EPZ, ardhi tunaichukuliaje na umuhimu wake kama rasilimali katika kuvutia uwekezaji. Sisi kama mamlaka tunaichukulia mtazamo wetu juu ya ardhi kama rasilimali, tunaichukulia ardhi kama mtaji wa kuvutia uwekezaji, kwa sababu hakuna uwekezaji wowote wa viwanda ambao unaweza ukafanyika bila kuwa na ardhi.
Na tunapochukulia ardhi kama mtaji wa kuvutia uwekezaji, tunajilinganisha na nani? Sisi wenyewe kama kwa maana ya kuvutia uwekezaji. Sisi tunashindana na nchi nyingi sana kwa maana ya kuleta uwekezaji ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunapoiangalia ardhi, tunaangalia ardhi kama asset, lakini pia tunaiangalia ardhi kama capital, kwamba ardhi hii ndio mtaji wetu sisi wa kuvutia uwekezaji. Sasa ili kuwa na ushindani kwa maana ya kuvutia uwekezaji, tunajaribu kujibenchmark na nchi nyingine ambazo tunashindana nazo katika kuvutia uwekezaji, wao wanaichukuliaje ardhi, ili tuweze kuwa na mizania sawa ya ushindani. Sasa katika mtazamo wetu sisi tukiichukulia ardhi kama ni mtaji, sasa hata mtazamo wetu juu ya kuitumia ile ardhi unakuwa ni tofauti kidogo na tuliomo humu ndani ya nchi tunavyoichukulia ardhi. Ili tuifanye ardhi yetu iwe mtaji kwa maana ya kuvutia uwekezaji, sisi kama mamlaka tunaamini kabisa kwamba ardhi yetu haitakiwi kuwa na gharama kubwa sana ili tuweze kuvutia uwekezaji. Hatuna maana ya kuishusha thamani ardhi yetu, lakini kwa maana ya kuvutia uwekezaji sasa tunajilinganisha. Ni mwekezaji anakuja, lazima awekeze juu ya ardhi. Tuna offer nini? What cost do we offer? Tuna offer gharama gani ya ardhi ili mwekezaji aweze kuvuta mtaji wake akaja akaweka ndani. Kwa hiyo mtazamo wetu ni kuifanya ardhi yetu isiwe expensive na ili iweze kuvutia uwekezaji kuja ndani. Na ukiangalia hata kwa nchi zote ambazo zimeweza kufanya mifumo kama hii ya kuwa na maeneo maalum, wawekezaji wengi wanapenda kuja katika maeneo haya ambayo yanamilikiwa na serikali, kwa sababu sisi kama serikali tunapochukulia ardhi kama mtaji, hatujipimi katika yale malengo ya kurudisha, tunaweza tukasema return to asset, kwamba asset yetu kama ardhi imetuletea kiasi gani cha fedha. Sisi tunaangalia ardhi yetu kama asset, kama mtaji, imetusaidiaje sisi kutimiza malengo yetu ya kisera ambayo ni kuvutia hiyo mitaji kuja ndani ya nchi, tukiwa tuna maana ya wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Lakini pia tuna malengo ya kuzalisha ajira kwa kupitia hii mitaji ambayo imekuja kuwekeza ndani katika sekta ya viwanda. Na lakini pia kama nilivyosema awali, sisi tunadili na maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya mauzo ya nje. Kwa hiyo tunahamasisha bidhaa ambazo zitazalishwa Tanzania ziweze kuuzwa nje ya nchi katika masoko ya kimataifa ili kuweza kuongeza ushindani wa kimataifa katika nchi yetu. Lakini pia tuna malengo mengine ya kisera ya kuangalia, je, hii mitaji iliyokuja na hivi viwanda ambavyo viko vinasaidiaje kuaulisha teknolojia na ikaja kumimpact Mtanzania mmoja mmoja. Kwa sisi tukipima return yetu to asset ya land kama capital, tunajipima katika hizi haya malengo ya kisera zaidi kuliko mapato, kwa sababu sisi we are not, tunasema sio profit making organization. Sisi sio, hatujiendeshi kibiashara kwa maana ya kupata faida. Tunaisaidia serikali kwa majukumu tuliyopewa kutimiza malengo ya kisera kwa mujibu wa sheria ambayo ilianzisha hii mamlaka. Kwa hiyo tunapovutia uwekezaji tunapenda kuhamasisha na wadau wengine wa kimkakati ambao tunashirikiana nao, hasa local government authorities, watuelewe kwamba siku zote ili tuweze kupata uwekezaji tuhakikishe kabisa kwamba ardhi yetu haiko expensive kiasi hicho, kwa sababu bado uwekezaji ukija kufanyika juu ya ardhi hiyo hiyo ambayo umeisacrifice kutokuwa expensive, return zake katika hiyo asset ya ardhi ni kubwa sana kwa muda mrefu, kwenye long term, kwa sababu uwekezaji una impact kubwa sana kwenye uchumi. Ndio hayo ambayo niliyosema, utapata ajira, Watanzania watapata stadi za viwandani na kutakuwa na mzunguko mkubwa sana wa fedha ndani ya uchumi wetu. Kwa hiyo mtazamo wetu wa ardhi ni kwamba tunataka tuitumie ardhi yetu kama mtaji wa kuvutia uwekezaji, na ikibidi gharama za utoaji wa ardhi hii kwa madhumuni ya uwekezaji isiwe ni gharama kubwa sana, ili tuweze kucompete na nchi nyingine.
Hali ya uwekezaji kisekta, nafahamu kuna wawekezaji wengi ambao wametoka nje ya Tanzania kuja kuwekeza hapa. Ni sekta ipi ambayo imekuwa kila mwekezaji akija anatamani kuwekeza hapa nchini, na kwa nini iwe sekta hiyo?
Katika mfumo wetu wa kuvutia uwekezaji katika maeneo maalum, hizi special economic zone au export processing zone, takwimu zetu zinatuonyesha kwamba 38% ya uwekezaji ambao tayari tumeshauvutia mitaji yake kuja nchini umejikita katika sekta ya kilimo, na ni bahati nzuri kwamba wawekezaji pia wao wanaangalia faida kwa sababu ni wafanyabiashara. Kwa wanaangalia katika nchi yetu ni sekta gani ambayo unaweza ukaweka mtaji na at least ukawa na assurance ya ile return to investment, yani mapato yake yanawezaje yakakurudishia hela ambayo umeiwekeza na kuweza kupata faida. Na tukiangalia ni sekta zipi sasa, kwa mfano tukisema kilimo tunazungumzia ni sekta pana sana, lakini kilimo pia siku hizi inatafsiriwa pia inakuwa ni sekta kuu, lakini chini yake kunakuwa na sekta ndogo ndogo ambazo ziko chini ya kilimo ambazo ni kama sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi na misitu, yote ina fall katika sekta ya kilimo. Sasa takwimu hizi tumezifanyia tafiti na kuona kwamba ni kwa nini, labda nirudi kwenye kujibu swali lako kifasaha zaidi, kwa nini wawekezaji wengi wanapenda kuwekeza katika sekta ya kilimo katika nchi yetu. Katika sekta ya kilimo nchi yetu imebarikiwa kuwa na malighafi ambazo zinajikita katika sekta ya kilimo ambazo ni broad, yani ziko nyingi sana. Kuna kuanzia tu mazao ya kilimo ambayo ni ya chakula, nafaka, lakini pia kuna mazao ya biashara ambayo yako pia chini ya sekta ya kilimo, lakini pia kuna matunda, kuna mboga mboga, unaona, lakini pia kuna sekta ndogo ya kilimo ambayo ni mifugo, lakini pia kuna uvuvi. Sasa wawekezaji wanapokuja wanaangalia sisi kama nchi tuna stock kiasi gani ya malighafi tulionayo, na wawekezaji wetu wanakuja na mitaji mikubwa ambayo wakiiwekeza wanaangalia long term prospects, yani kwa muda mrefu watakuwaje na uhakika wa kupata malighafi ambao wao watakuwa wanaitumia kama ndio input ya kuzalisha bidhaa. Sasa sekta ya kilimo imebarikiwa kuwa na stable supply, kwamba mtu akiangalia sekta ya kilimo ya Tanzania katika zao lolote na akai project kwa the next 10-15 years, bado anaona atakuwa na uhakika wa kupata kiwango chochote cha malighafi anachokitaka. Kama anataka nafaka kwa mfano, kuna viwanda ambavyo viko kwenye nafaka kama za dengu, choroko, mbaazi, ufuta, wote wanachakata kwa ajili ya mauzo ya nje. Lakini pia kuna viwanda ambavyo vinafanya oil refinery, vinatumia mbegu za alizeti na mbegu za pamba kutengeneza mafuta, wanauza nje. Kuna viwanda ambavyo vimejikita katika matunda. Sasa hivi tunda la parachichi limeanza kutokea kuwa ni tunda kubwa lenye thamani ndani ya nchi na kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo tuna viwanda zaidi ya vitatu ambavyo vinafanya uchakataji wa haya matunda ya parachichi, avocado, na kuyauza katika soko la Ulaya, na wametusaidia kuweza kupata brand ya tunda la parachichi kwamba ni tunda ambalo lenye thamani ambalo kwenye soko la Ulaya linatambuliwa kwamba linatoka Tanzania. Lakini pia kwenye sekta ya mazao ya kibiashara kuna viwanda ambavyo vimewekeza katika zao la kahawa, wanatengeneza instant coffee. Lakini pia kuna viwanda vingine ambavyo viko katika pamba, wanafanya kutoka kwenye ginnery kuseparate pamba kwenye mbegu, wao wanakwenda hatua nyingine. Kuna watu ambao wanachukua sasa mbegu wanakwenda kwenye refinery kutafuta mafuta, lakini kuna wengine wanabaki na ile pamba sasa wanaichambua kwenda mpaka kwenye kutengeneza nyuzi. Viwanda kama hivyo tunavyo, na pia kuna viwanda ambavyo vimewekeza katika sekta ya ndogo ya kilimo kwa maana ya mifugo, kwa sababu ukiangalia sekta ya mifugo pia tuna mifugo mingi tu Tanzania. Kwa hiyo tuna viwanda vikubwa viwili, kimojawapo ni kiwanda naweza nikasema cha kwanza Afrika na Mashariki na Kati, kiko kinaitwa Tanchoice, kiko Kibaha Soga, na chenyewe kinachakata mifugo kwa ajili ya mauzo ya nje kwa maana ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, na kingine kiko Longido Arusha. Lakini pia tuna viwanda ambavyo kama sehemu ya uchakataji wa nyama na machinjio ya nyama vyenyewe vinaanza kuchukua ngozi pia, vinatengeneza ngozi kutoka kwenye ngozi ghafi mpaka kwenda kwenye wet blue. Sasa hizi 38% zote zimejikita katika aina tofauti hii ya mazao au bidhaa au malighafi ambazo zinapatikana kwenye sekta ya kilimo. Na sababu kubwa tu ya msingi ni kwamba Tanzania tumekuwa gifted, tumebarikiwa kuwa na uhakika wa hizi bidhaa zote nilizozitaja, kwa maana ya uzalishaji, kwa maana ya ubora wake, na kwa maana ya kwa muda gani unaweza ukawa na uhakika wa kupata hizi supply. Kwa hiyo unakuta viwanda vingi vimeamua kujikita katika sekta hiyo. Lakini pia ni mrejesho mzuri tu hata kwa Watanzania walio wengi. Labda nipende pia kuwashauri kama mtaalamu wa mambo ya uwekezaji, bado sekta ya kilimo iko very virgin, yani bado iko bikra sana kwa maana ya uwekezaji. Bado kilimo chetu, sekta yetu ilikuwa iko katika level ndogo sana, lakini kwa watu ambao wakiamka sasa hivi wakaweka mitaji yao ya kutosha katika sekta ya kilimo, bado watakuwa na uhakika sana wa kupata return to investment, kuweza ku break even na kupata faida. Lakini uwepo wa uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya kilimo utakwenda kufanya sekta ya kilimo iwe modernized, lakini pia iwe commercialized. Kwa hiyo itakuja kuwa na impact kwa Mtanzania mmoja mmoja. Na ukiangalia pia Watanzania walio wengi wamejikita katika vipato vyao vya uchumi kupitia sekta ya kilimo. Kwa hiyo bado tunafurahi kwamba kuona mitaji ya uwekezaji inakwenda kwenye sekta hiyo, kwa sababu impact yake inakuwa ni kubwa kwa Watanzania walio wengi.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Top Morning Power na sasa tuko katika sehemu ya pili yaliyojiri, na niko na mkurugenzi wa uwezeshaji na uwekezaji kutoka EPZA. Mimi ni John Deki na unaweza ukatutazama kupitia StarTime channel namba 116, lakini Continental Decoder channel namba 29, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Top Television Tanzania, ukatufuatilia huko ukafahamu mambo mengi. Bado safari yetu inaendelea na sasa ni saa 2:55, tunaendelea mpaka saa 3:20. Katika sehemu ya tatu tutajiunga na wanamichezo ambao watakupa habari pia za michezo. Mkurugenzi, tumefika katika uchumi wa kati, tumeorodheshwa kati ya nchi ambazo zimefika katika uchumi wa kati, jambo ambalo hatukutarajia kama tungeweza kufika 2020 mapema, kwa sababu sisi tulikuwa tumejiwekea mpaka 2025. EPZA inahusika kwa kiasi gani mnaposikia kwamba Tanzania tumefika katika uchumi wa kati, na nyinyi mkiwa wadau wakubwa wa kuhakikisha kwamba tunafika katika malengo haya? Nyie kama EPZA, baada ya kusikia jambo hili, imewapa morali kiasi gani kuhakikisha kwamba mnachokifanya kimeleta matunda katika nchi?
Mtangazaji, ni kweli tunashukuru kwamba Tanzania imeweza kufika katika uchumi wa kati kabla ya muda ambao ulikuwa unautarajia wa mwaka 2025. Labda tu kwa faida ya Watanzania walio wengi, ni vizuri tuelewe tunapozungumzia uchumi wa kati, labda isiwe kama ni wimbo tu, tuko kwenye uchumi wa kati. Je, Watanzania mmoja mmoja
Kwa Mtanzania ambaye hafahamu nini maana ya uchumi,
anaiangaliaje hiyo kwamba uchumi wa kati ni nini na inawezaje ikashuka chini mpaka kwenye level ya Mtanzania mmoja mmoja akaielewa kihali halisi ya maisha kuliko kinadharia katika concept ya uchumi. Sasa ukianza katika kiuchumi, labda tuchukulie kama theoretical part, sasa mtazamo wa kiuchumi wa kusema uchumi wa kati, tafsiri yake ni nini? Na uchumi wa kati kwa kweli unakwenda kuangalia katika pato kubwa la nchi kwa ujumla wake as a national income, kwamba nchi inaweza ikaingiza kiasi gani cha mapato kutoka kwenye sekta tofauti, na lakini ukichukua mapato hayo ya nchi nzima kwa ujumla wake na ukaangalia na idadi ya watu walioko katika hiyo nchi husika, unaweza ukapata kiashiria cha kuona kipato cha mwananchi mmoja mmoja katika hiyo nchi husika, kwa maana ya pato kubwa la nchi linakuja kugawanywa katika level ya mwananchi mmoja mmoja. Na hiyo pia inakwenda mbali zaidi kiuchumi. Kile kipato unajaribu kukiangalia kama ndio uwezo wa manunuzi wa mwananchi husika katika ile nchi. Sasa lakini unapozungumzia sasa pato, lazima uangalie sasa vyanzo vya mapato vya nchi hiyo ambavyo vimefikisha kuwa na pato kubwa, ni vyanzo gani vya mapato. Lakini pia unaweza ukaenda mbali zaidi ukaangalia kabisa kama ni kisekta, hata pia ni sekta ipi inaongoza katika kuchangia pato. Kwa hiyo uchumi wa kati unarahisisha kutoa tathmini ya hali ya uchumi wa nchi na uwezo wa muhusika mwananchi katika nchi hiyo katika level ya purchasing power, uwezo wake wa manunuzi. Sasa hiyo ni katika hali ya kiuchumi, in a very broad picture ya economic perspective. Sasa tukiishusha hiyo tuje kwenye level ya Mtanzania moja moja, yeye ana feel vipi kwamba tuko kwenye uchumi wa kati? Kwa Sababu haya mambo mengine yanakuwa ni ya kitaalamu sana kiuchumi. Ukimwambia pato la nchi na ni vitu vina confuse kidogo pia, alafu mgawanyo wa sema mbona kama ni mgawanyo labda pengine tungegawanywa hizo pesa ukaletewa wewe na mimi nikaletewa na yule akaletewa.
Nakuwa ya kweli.
Kwa hiyo kunakuwa kidogo na confusion katika uelewa hata public level. Sasa njia tu nyepesi ni kwamba kuna viashiria vingi vya kuonyesha kweli kwamba tumeingia katika uchumi wa kati, na nashukuru kweli Benki ya Dunia imeweza kuliona hilo. Na hivi viashiria vinapimwa katika maisha halisi ya Mtanzania mmoja mmoja. Kwa mfano tukija kuangalia hata katika mapato ya nchi kwa ujumla, kabla hatujaja kwenye mgawanyo, tunaweza tukaona kabisa katika serikali ya awamu ya tano tumeweza kushoot up katika pato la nchi kwa ujumla wake, kwa maana kumekuwa na sekta nyingi ambazo sasa zinachangia katika kuingiza mapato katika serikali, lakini pia kumekuwa na udhibiti wa makusanyo ya hayo mapato, kwa sababu tunapozungumzia mapato lazima tujiulize where are the revenue centers, yani revenue centers zetu ziko wapi? Kwa kuna sekta nyingi ambazo zinachangia kutoka kwenye utalii, kutoka kwenye kilimo, kutoka kwenye madini, na kuna baadhi ya sera tumezibadilisha sasa hivi, tumeona we are collecting more than tulivyokuwa tunakusanya zamani. Ukiangalia hata kwenye sekta ya madini sasa hivi mchango wake katika mapato ya nchi umekuwa ni mkubwa. Baadhi ya sheria na kanuni zilizobadilishwa zimekwenda kuboresha sio tu uchimbaji lakini ufanyaji wa biashara ya madini. Kwa hiyo tumekuwa na platform ambazo ni very physical kwa serikali kuweza kukusanya takwimu na kukusanya statistics. Kwa mfano hata kwenye mambo ya madini sasa hivi unaona kila mkoa, karibia mikoa mingi kuna masoko ya madini yameanzishwa. Kwa hiyo biashara inafanyika katika platform ambayo iko rasmi, kwa hiyo transactions zinaeleweka, serikali inapata records za kuchukua pale, inaweza kucollect pesa pia. Lakini pia tumedhibiti sio tu ukusanyaji wa mapato, lakini pia tumedhibiti public expenditure, matumizi ya serikali. Kwa hiyo unaweza ukaona baadhi ya matumizi ambayo yameweza kubanwa katika level ya savings kwenye public expenditure. Na hayo yote kwa kasi yamefanyika katika awamu ya tano, lakini pia tumekuwa na miradi mingi sana ya kimkakati katika level ya infrastructure, ya miundombinu. Hii miundombinu imechangia sana kwa sababu miundombinu inaenda kuongeza performance kwenye transport na logistics. Ukiangalia kwa mfano nchi kama Tanzania sasa hivi, kwa ambao sisi tunaotembea kiutendaji kama serikali, kama watumishi wa serikali tunakwenda mikoa mingi, unaweza ukaona kabisa mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika katika serikali ya awamu ya tano kama mwendelezo wa awamu nyingine. Lakini unaweza ukakubaliana na mimi kwamba sasa hivi karibia Tanzania nzima mkoa na mkoa umeunganika kwa maana ya transport network. Unaweza ukatembea Tanzania toka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Lakini pia tumeweza kutengeneza, sijui kama watu wanaielewa hiyo, kwa maana ya transport network, kuwa na ring road ya nchi bila kupita kwenye central corridor. Kwa mfano unaweza ukatoka Dar es Salaam ukaenda Lindi, ukaenda Mtwara, ukaenda Songea, ukaenda Mbeya, ukaenda Sumbawanga, ukaenda Kigoma, ukaenda Mwanza, ukaenda Mara, ukaenda Arusha, ukarudi tena Dar es Salaam bila kupita Central Corridor, bila kupita Dodoma. Na network ipo hiyo. Kwa hiyo you can just see jinsi gani ambavyo tuko connected. Lakini pia kati ya nchi na nchi tumetengeneza infrastructure kiasi gani kwamba unawezaje ukatoka kwenye lango moja la gateway la nchi yako kama mpaka kwenda kwenye nchi nyingine, barabara ya kwenda Namanga Nairobi, ukiangalia Tunduma kwenda huko southern part Malawi. Kwa hiyo ukifika Kahama kwenda network ya transport kuunganisha na Kigali. Sasa haya yote kwa kifupi yanaenda kutengeneza kitu kinaitwa market access. Hii miundombinu unayoiona imekwenda kufungua masoko, na ikishafungua masoko ina maana inaongeza trading capacity, inaongeza uwezo wa Mtanzania mmoja mmoja kufanya biashara, kwa sababu infrastructure tayari ipo na umeweza kutengenezewa mazingira ya movement ya bidhaa pamoja na huduma. Kwa hiyo ukiangalia vyote hivyo, sasa hiyo ndo nataka kuishusha kutoka kwenye hiyo theory nyingine ambayo ni very complicated. Haya mambo yaliyotokea sasa hivi yanamfanya at least Mtanzania mmoja mmoja aweze ku raise income yake, kwa sababu zamani mtu anaweza kusema ukienda Kyela matunda yanaoza, lakini pengine ilikuwa ni sababu ya miundombinu. Anawezaje akatoa matunda yake akafika kwenye soko? Ukienda Tanga unakuta sijui maziwa yanaharibika, sijui vitu gani vinaharibika, matunda yanaoza, sijui mahindi yamejaa pale, ndizi zimejaa, lakini haziwezi kutoka. Lakini hii miundombinu ambayo kwa kasi kikubwa sana imetengenezwa na serikali ya awamu ya tano imekwenda ku open up sasa, imetengeneza market access, imetengeneza vyanzo vya kuaccess masoko kwa kupitia miundombinu. Kwa hiyo ukishazungumzia masoko, na maana unazungumzia biashara. Kwa sasa hivi hata tukiwa kwenye middle income ni kwamba hata kipato cha Mtanzania mmoja mmoja na purchasing power yake kimeanza kuanza kuonekana kinakuwa, lakini pia tumeweza kufanikiwa sisi labda kufanya kwa kupitia muhimili wetu wa mamlaka ya EPZ kitendo cha kufungamanisha sekta ya kilimo na sekta ya viwanda. Kama nilivyokuambia, asilimia kubwa ya mitaji ambayo tumeivutia imekwenda kwenye sekta ya kilimo, lakini imekwenda kwenye sekta ya kilimo kwa sababu ya malighafi. Lakini kwa maana hiyo pia ina maana sekta ya kilimo sasa hivi imefungamanishwa na sekta ya viwanda. Kwa hiyo hii linkage ya sekta ya kilimo na sekta ya viwanda ni creation kubwa sana ya employment, kwa maana kwenye sekta ya kiwanda unapata waajiriwa, ni employees ambao wanakwenda direct kwenye viwanda, wao wanakwenda kuajiriwa moja kwa moja kwenye uzalishaji wa moja kwa moja kiwandani. Lakini ukija kwenye supply chain, kwenye mnyororo wa ugavi sasa na usambazaji huku ambako ndio unatoka kwenye sekta ya kilimo, pia kuna ajira ambazo zimezalishwa ambazo ni informal. Sasa hizi zote ajira ni income centers, ni mapato ya Mtanzania mmoja mmoja. Mtu atalima dengu kwa wingi kwa sababu kuna kiwanda cha kuchakata dengu. Mtu atalima ufuta kwa wingi kwa sababu kuna kiwanda ambacho kinanunua ufuta. Kwa hiyo ina maana kiwanda kinapata income, kinachangia kwenye national income. Mtanzania mmoja mmoja ambaye ameajiriwa anapata income by way of wages, salary. Kwenye supply chain Mtanzania mmoja mmoja pia anapata income kwa sababu anauza, anaweza akasupply zile malighafi ziki. Sasa ukiangalia, ndio maana hata benki kuu, I mean Benki ya Dunia imeangalia. Kwa hiyo unaweza kuanza kuona income levels zinaanza kwenda kwenye household na zimepanuka katika wigo. Kwa hiyo pia zinaleta tafsiri ya uwezo wa manunuzi. Kwa hiyo hii ndio kwa kifupi imechangia kuweza kusema tuko kwenye uchumi wa kati.
Tunafahamu katika kila mkoa kuna viongozi ambao wanasimamia maeneo haya, yani ardhi, kwa mkoa, kwa wilaya, na viongozi ambao wako chini kabisa. Ushirikishwaji wao ukoje kuhusu kutenga kila mkoa akatenga eneo kwa ajili ya uwekezaji tu, ambapo anaweza akaja mwekezaji mkampeleka moja kwa moja ukamwambia Kigoma kuna eneo fulani lina vitu hivi na hivi, mwekezaji akaridhika akawekeza pale. Ushirikishwaji wao ukoje kutoka kwenu?
Ushirikishwaji ni mkubwa kwa maana sisi sasa hivi kama mamlaka tunaratibu sana swala la utengaji wa maeneo kwa ajili ya matumizi ya viwanda, kuvutia mitaji katika viwanda, na tumeweza kuwa tukizunguka katika mikoa mingi kuweza kuhamasisha local government authorities ziweze sio tu kutenga maeneo, lakini pia ziweze kuangalia pia hii ni moja kati ya projects ambazo zinaweza zikawa zikachachua uchumi wao wa eneo husika. Lakini kikubwa ambacho mimi napenda kukiongelea ambacho ndio perspective, ndio strategic vision ya mamlaka ni kwamba bila kutenga maeneo kwa kweli na kwa kasi hii tunayokwenda kuvutia uwekezaji, na Tanzania kweli inaonekana kama ni nchi ambayo wawekezaji wanaiangalia pia katika jicho la tamaa la kuja kuweka mitaji yao. Sasa kama hatuwezi kuwa na maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya kuwakaribisha hawa, tunaweza tukatengeneza kitu kinaitwa industrial squatters, kwamba mtu tu anakuja mwekezaji anatafuta eneo kwa bidii zake binafsi, anakwenda anakutana na madalali, anaenda kwa wenyeji, anachukua eneo, anaweka kiwanda, kesho anaenda huyu anaweka hapo. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa hapa mtangazaji, wewe ni eneo la makazi kwa maana ya nyumba yako, mimi hapa ni eneo la kiwanda kwa maana ya kiwanda changu. Kwa hiyo mazingira yanakuwa sio rafiki sana, lakini kama mamlaka husika za serikali za mitaa, hata sio tu kwamba maeneo hayo yawe ndani ya mfumo wa mtazamo kama wa kwetu kwamba ni special economic zone, lakini ni vizuri sana kuwa na kwa maana mipango miji watengeneze kitu kinaitwa industrial areas. Yani local government zijitahidi sana kuangalia uwezekano wa kutenga maeneo ambayo yatakuwa yanatumika kwenye matumizi ya viwanda. Ila sasa ukitaka kuja katika level ambayo inazungumzia competitiveness na attraction ya wawekezaji, kwamba wawekezaji wanapenda kukaa katika maeneo gani, wawekezaji wengi kwa kweli wanapenda kutumia mfumo wa special economic zone ambao sisi ndio tunauadminister, kwa maana ya kwamba yale maeneo ambayo yakishatengwa kwa maeneo ya viwanda, lakini pia yanakuwa na taratibu rafiki kwa maana ya kuvutia uwekezaji. Yani kunakuwa na a lot of protection, kwamba kuna usalama wa uwekezaji wa mitaji yao, Lakini pia kuna kuwa na urahisi wa kufanya biashara na kufanya uwekezaji, kwa sababu kuna haya maeneo yetu yanatumia mifumo ambayo tunaita ni One Stop Service Center. One Stop Service Center ni mfumo tu, wa tafsiri nyepesi ni kwamba kunakuwa na wawezeshaji uwekezaji kama watumishi wa serikali katika eneo moja ambao wanatoa vibali tofauti ili kupunguza urasimu wa mwekezaji kutoka akatoka hapa akaenda pale. Kwa hiyo unakuwa na jengo moja linakuwa lina maafisa wote wa serikali, mtu wa TRA, mtu wa ardhi, mtu wa vibali vya kazi, mtu wa uhamiaji, mtu wa mazingira, vyote kama hivyo vinakuwa katika eneo moja. Ni mfumo ambao wawekezaji wanaupenda. Lakini pia mfumo wetu una vivutio kwa maana ya kuvutia uwekezaji, kuna incentives ambazo tunaziofa. Kwa hiyo utakuta wawekezaji wanapenda kuja katika maeneo kama haya. Lakini kwa maana ya kujibu swali lako ni kwamba ni vyema kwa kweli wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri wakaliangalia hili swala la kuwa na maeneo ambayo yako dedicated kwa ajili ya matumizi ya kuvutia viwanda. Vinginevyo viwanda kweli vitakuja na watu wako interested kuja Tanzania, lakini kama hatujakuwa na utaratibu wa kutenga maeneo kwa maana ya mipango miji, tunaweza tukajikuta baadaye tuna achieve kuwa na kiwanda kimoja kimoja kwa maana ya takwimu, lakini kwa maana ya mpangilio wa matumizi bora ya ardhi na mazingira tunaweza tukapata changamoto.
Miaka 5 mafanikio makubwa yamepatikana ikiwa ni pamoja na kuingia kwenye uchumi wa kati. Matarajio yenu ni yapi kwenye miaka 5 mingine ijayo kama EPZA?
Labda mimi niweke wazi kwamba wakati tunafurahia na tuko proud, tunashukuru kwamba tumeingia katika uchumi wa kati, lakini labda cha kukumbusha tu ni kwamba hii hadhi, hii status tulionayo ya uchumi wa kati sio permanent, sio status ya kudumu. Inatakiwa iwe ni jinsi gani sasa tuna mikakati ya kuimaintain kwanza, tuendelee kukaa katika huu uchumi wa kati bila kurudi kule tulikotoka, lakini ni bidii gani tulizonazo za kuhakikisha sasa tunatoka katika huu uchumi wa kati kama ulivyo sasa hivi na tunakwenda kumove katika higher income, kwa sababu bado kuna status nyingi zimebaki mbele yetu.
Iongeze.
Sasa ukijiuliza haya maswali unaona kabisa kwamba kuna majukumu ya kila Mtanzania mmoja mmoja na kila mtu mdau wa uchumi wa viwanda. Kwa mfano, ili tuweze kufanikiwa ni vizuri kwanza tukajua wadau wa kimkakati ambao wanaweza wakatusaidia kubaki katika hii hadhi ni watu gani. Kwanza, of course, mdau wa kwanza wa kimkakati ni serikali kwa maana ya sera zake, mifumo yake ya kukusanya mapato, mifumo yake ya kudhibiti matumizi yasiyo sahihi, mifumo yake ya kukemea, good governance, kuhakikisha kwamba hakuna level kubwa ya corruption ambayo inaweza ikaathiri miradi. That's the government. Lakini sekta binafsi pia ina mchango wake kuhakikisha kwamba tunabakia hapa au tunakwenda mbele, kwa maana ya kuwekeza mitaji katika fursa mbalimbali ambazo zinaonekana. Lakini pia kuna hawa primary producers, wazalishaji wa msingi, na wanatakiwa waendelee kuzalisha, kwa sababu bila kuwa na uzalishaji katika sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi, na maana supply chain itakuwa na gap kwa maana ya kulisha viwanda. Lakini pia kuna sekta nyingine pia lazima ziwe na mchango, kwa mfano sekta hata za taaluma na elimu ziangalie sasa na mitaala yake inaendana na uchumi wa kati, kwa maana nini sekta kiongozi tunapozungumzia uchumi wa kati, kama ni viwanda, then how do we know tunafanyaje mitaala yetu iweze kulisha rasilimali watu ambao wana study zinazotakiwa kwa matumizi ya viwanda. Lakini pia Mtanzania mmoja mmoja pia anawajibika katika kuhakikisha kwamba hii hadhi tunai maintain, lakini pia tunaongeza juhudi kwa ajili ya kufika katika status ambayo ni ya higher income. Kwa hiyo Watanzania waelewe tu kwamba sio jukumu la serikali peke yake, kwamba ni serikali ndiyo imepokea hii hadhi, basi serikali ndio inatakiwa kuitunza hii hadhi, au serikali ndio inatakiwa kuhakikisha hii hadhi itatufikisha mbele. Serikali itaendelea kuratibu tu, lakini bado kuna majukumu ya mdau kama nilivyowataja, lakini pia na Mtanzania mmoja mmoja.
Nataka nifahamu, tunafahamu kuna wawekezaji wa ndani ambao wanawekeza katika viwanda mbalimbali na pia tunapokea wawekezaji kutoka nje ya nchi. Yani nataka nifahamu kuna faida gani ambao wanaipata wawekezaji wa ndani kutoka kwa wawekezaji wa nje. Mnawashirikisha vipi hawa watu wawili ili kuwakutanisha na kila mmoja kufahamu, kupata ujuzi kutoka kwa mwenzie?
Unajua kwenye biashara, swali lako ni la kibiashara zaidi, na kinachosaidia ni kwamba kabla ya kuratibu, wafanyabiashara ni watu wenye jicho la ujasiriamali, ni watu wenye jicho la kuangalia fursa. Kwa hiyo kwa labda sisi tunaweza tukasema tu labda mchango wetu kidogo unaweza kuwa tu ni hamasa kwa maana ya mobilization na uratibu kwa maana ya coordination, lakini initiative ya msingi kabisa inaanza kwa mwekezaji mwenyewe, whether ni wa ndani au ni wa nje, as a businessman or as a business entity. Yeye kwanza anaanzaje kuona fursa kabla hajahamasika na kabla hajaratibiwa kuilink ile fursa. Kwa hiyo bahati nzuri wenzetu hawa sekta ya hawa wafanya biashara wa wawekezaji ambao sisi tunadili nao, wanadili na biashara za kimataifa. Mara nyingi wanakuwa ni watafiti sana katika maana ya kufanya market research na kuangalia opportunity search, kwamba wanakuwa wanapokuja kama ni wa kutoka nje na wa ndani pia wanakuwa pia nao wanafanya nani zao, taratibu zao za kuweza kujua fursa zilizopo ndani. Lakini kwa maana ya kuratibu, labda tuseme huwa tunakuwa tuna kitu tunaita business matching na business grouping, kwamba labda kupitia makongamano mbalimbali ambayo tunaweza tukayaandaa, labda tuseme this is very formal sasa kiutaratibu, tunaweza tukawa na makongamano ya kiuwekezaji ambapo tukatangaza fursa zilizoko Tanzania na wawekezaji wa nje wakaja kwa wamevutiwa. Lakini pia tukawaandaa, tunakuwa tumekuwa tumeshajua kabisa wawekezaji ambao wanakuja katika ile kongamano wanatoka kwenye sekta gani, wanatoka kwenye sehemu gani, and then watahitaji nini kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni maswali mawili tu, what can we offer kama Tanzania, sisi tunaweza tukawapa nini kama Watanzania, na wao wanahitaji nini kutoka Tanzania. And then tunafanya grouping sasa ya kuhakikisha kama ni mtu ambaye anataka pamba, kuna Mtanzania, kampuni gani za Tanzania ambazo zinadili na pamba. Kama kuna mtu anataka alizeti, anataka kufanya oil refinery ya mafuta ya alizeti, tuna go back na sisi tunashirikiana na Chamber of Commerce, CTI na taasisi Tanzania National Private Sector binafsi, Private Sector Foundation. Tunapata information za wawekezaji wa Kitanzania ambao wanaweza wakamatch na wawekezaji wa nje kwa maana ya supply chain au kwa maana ya business partnership ya aina yoyote, kwa sababu pia kuna wawekezaji wanakuja kutoka nje na pamoja na kutaka kufanya kuwekeza mitaji yao, lakini wanataka kufanya hiyo business model ya partnership na local businessman ili at least waweze ku acquire some of the rights za nchi, ana feel comfortable kama akiwa na partner Mtanzania.
Swali langu la mwisho tukiwa tunaelekea ukingoni, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba. Unafikiri ni viongozi wa namna gani ambao wanahitajika ili kuendana na sera yetu ya uchumi wakati wa viwanda, na ushauri wako ni upi hasa kwa mwananchi na viongozi ambao wanawania katika nafasi mbalimbali?
Nafikiri swali lako lina majibu mawili lakini kwa walio wengi huwa tunaangalia jibu la kwanza, kwa sababu kuna watu wanatangaza nia, wanataka uongozi. Kwa hiyo mara nyingi mitazamo ya watu imejikita kwenye kuangalia ni watu aina gani, lakini kuna majukumu ya mpiga kura mmoja mmoja. Kwa hiyo hapa kuna it's a two way traffic. Wakati tunaangalia tunataka kuwa na wagombea wa aina gani, lakini pia sisi tunatakiwa kama wapiga kura tunatakiwa tujitambue kwamba tunatakiwa kuitendea haki yetu ipi ya kura kumpata mgombea wa aina gani. Sasa nchi yetu kwa kweli kwa kipindi hiki imefanya mabadiliko makubwa sana, na haya mabadiliko kwa kweli yanapimika, matokeo yake yanapimika, yanaonekana wazi. Ni bora tukawa na viongozi ambao kwanza wanaweza wakaya maintain haya mabadiliko, viongozi ambao wanajua, wanatambua nchi inakwenda wapi, kwa sababu rais tayari ameshatuonyesha kwamba anataka kujenga Tanzania ya viwanda, na ajenda yake ya kitaifa ni kuwa na nchi ambayo sekta ya viwanda ndio itakayokuwa sekta kiongozi kwa maana ya kuchangia kwenye pato la nchi na kuzalisha ajira. Kwa hiyo ni vizuri tuka maintain direction hii. Kwa hiyo tuwe na viongozi ambao pia wataendelea kutambua kwamba uchumi wa viwanda ndio uchumi pekee ambao utaweza kuivusha Tanzania. Lakini pia tuwe na viongozi ambao wanaweza wakaendana na kasi ya awamu ya tano. Unaweza ukagundua kabisa kwamba matokeo ambayo yanapimika katika kipindi cha miaka 5 ni kwa sababu ya kasi, speed.
ni kubwa sana ya kiutendaji. Kwa hiyo unaweza kuwa unakuwa ni mtu mzuri, lakini pia spidi yako kidogo sio kubwa, inaweza ikawa ni changamoto kwako.
Sio ukashindwa kuendana na kasi yenyewe ambayo unatakiwa kuendana nayo.
Yeah. Na kingine tu cha mwisho labda niseme ni maadili tu, ni kwamba tumeweza pia kufanikiwa hapa kwa sababu tumeweza kuwa na strong check and balance za ethical issues. Instruments ambazo zinakwenda kucheck ethics zimekuwa very strong katika awamu hii. Kwa hiyo imeweza kusaidia kupunguza ubadhirifu na rate of corruptions na frustrations za miradi, na ndio maana tunaona wazi kwamba miradi yoyote wa serikali ambao unaanzishwa na uwajibikaji.
Nidhamu imeongezeka.
Kwa hiyo mtu akijipima akaona anaweza akafiti katika hayo mambo, mimi nafikiri anaweza kuwa kiongozi mzuri katika hizi ngazi nyingine, lakini katika ngazi ya Mheshimiwa Rais kwa kweli, bila kumumunya maneno, mimi ningependa tu tuendelee kumheshimu na kumshukuru na tumwache aendelee na spidi hii ili aweze kutufikisha pazuri zaidi.
Speed ya. Asante sana. Na huyo ni mkurugenzi wa uwezeshaji na uwekezaji kutoka EPZA James Maziku. Tumekuwa nawe hapa, tumezungumza mambo mengi, ama hakika utakuwa umechukua baadhi ya mambo ambayo ulikuwa huyafahamu, ulikuwa unayafahamu, lakini kwa undani zaidi umeweza leo kuyafahamu. Mimi ni John Deki, mwisho wa yaliyojiri, lakini sio mwisho wa Top Mon Power kutoka Top Plus. Bado safari yetu inaendelea mpaka saa 4 kamili asubuhi. Watu wa mchezo watakuja hapa, lakini nichukue nafasi hii kushukuru sana Grace Product, watengenezaji na wasambazaji wa vipodozi asilia ambavyo havina kemikali yoyote na kufanya ngozi yako inakuwa nyororo kweli kweli, hata kama umri ukienda kidogo ukaanza kuitwa bibi au mzee hivi, bado ngozi yako inaendelea kuwa safi kabisa, hutapata madhara yoyote. Na wanakuletea pia Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ya ukubwa na wadogo. Mtoto wako unaweza ukamchukulia dawa hiyo ambayo haina madhara yoyote kabisa. Nikushukuru sana na endelea kuwa nasi katika Top Mon Power. Mambo mengi yanaendelea katika masuala ya kimichezo. Watani wanazidi kushusha vitu kutoka kimataifa, kwa utapata kufahamu. Jana kuna mzigo mpya umetoka Angola. Watu wanamuita Neymar mpya ambaye amekuja hapa. Utapata kuyafahamu hayo baada ya dakika chache tu. Nikushukuru sana, nikutakia utazamaji mwema. Mimi ni John Deki, good morning.
10, 9, 8, 7, 6, 5,